Mtume anawaambia, ya maashara nisa, enyi wanawake nyinyi, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sana sadaka, fa inni raaitukunna akthara min ahli nar, nimeona nyinyi wengi katika moto wa Jahannam. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa nini? Anasema tukthira laana, ndimi zenu kila wakati zina laani, watakfuruna la ashira, mnakufuru neema ya ume zenu, nyinyi hamtosheki na hicho, sababu ya wanawake kuingia katika moto. Waturafu zauja, ukitaka kujua mwanamke aliyekuwa mwema ana asili gani katika moyo wake, ana akhlaki na tabia gani mwanamke katika moyo wake, inda fakri zaujiha, ni pale ambapo mumewe kaanza kupata mitihani ya maisha, utaona mwanamke anakuwa mjeuri, mwanamke hamsikilizi mume wake, mwanamke anaweza akatoka nyumbani bila ruksa ya mume wake. Ana haja gani tena? Hajui laana ya Allah, laana ya malaika juu ya mwanamke ambaye hashukuru neema juu ya mume wake. Mtume anasema inna Allaha azza wa jalla la yanzuru ila imra'atin la tashkuru zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Allah hamtazami mwanamke jicho la rehma. Mwanamke gani huyu? Ni yule ambaye hamshukuru mume wake kwa neema ambayo mume alokuwa nayo anamneemesha mke wake. Ndio umma ulivyo, umeoza huu. Kina mama wengine hawajui masaib na tabu wanazokutana nazo ume zao. Mume anatoka nyumbani, kama hana uchamungu atakwenda kuiba, atadhalilika, ataomba, atahangaika ili mkewe aweze kula na watoto. Lakini mwanamke ambaye hatosheki, anataka tu kila anachohangaika mwanamme, yeye anaona hakimtoshi, anaangalia neema za wengine, anazipima na za kwake. Nyumba hii itapata vipi baraka? Allah atafungua vipi hali ya wanawake wakiwa sampuli hii? Wanawake wa salafiyati waliopita, mwanamume anavyoondoka ndani ya nyumba, mwanamke anamshika shati na kanzu yake, anaambia ya fulani ittaqillaha fina, ewe mume wangu mche Allah, muogope sana Allah. Tunaweza tukalala na njaa, matumbo yetu yanaweza yakahimili njaa, lakini wallahi hayawezi yakasubiri shida na adhabu ya moto wa Jahannam. Hawa ndio wanawake ambao Allah ananing'iniza baraka katika majumba. Tuwafunze dada zetu, tuwafunze wake zetu, watosheke. Haya maisha si lolote, si chochote.